Wenzetu walikuwa na adabu na heshima kubwa kwa waalimu zao, kiasi kwamba unaposoma zile tarajumi zao unaduaa, yani akili inakaribia kuripuka. Mfano mdogo ambao hutaja mara kwa mara, Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, muhadith maarufu. Moja ya maandiko yake aloandika, bali tunasema ni ubunifu, ni kijitabu Nukhbatul Fikri. Nukhba kadogodogo, pocket size, Nukhbatul Fikri fi mustalah ahli al-athar. Anazungumzia mustalah al-hadith ambaye vijana wetu hapa wamemiminika kwenye matni al-Baiquniya. Kwa kweli wanavyuoni wengi wanasema ni ubunifu wa kipekee, hakukuwa na mtindo wa kubuni mbinu za kuelezea mustalah kirahisi na kwa ufupi kuliko Nukhba. Mpaka tarehe ya leo haijavunjwa rekodi hii. Kitabu kile miaka kilipotokeza kilisomwa na wengi, wengi walisoma na wengi walifaidika na wengi walikisifu na wengi waliamua kukisherehesha, kuandika sharhi ya Nukhba. Wengi tu waliandika, ziliandikwa zikasomwa. Hata Alhafidh Ibn Hajar rahimahullah ni miongoni mwa watu waliosoma sharhi za hicho kitabu chake, na miongoni mwa mashurahi, mmoja wa mashekhe wa Alhafidh Ibn Hajar alisherehesha matni ya mwanafunzi wake. Katika pita pita yake, mutarjimuna wanasema Alhafidh Ibn Hajar alikuta kuna sehemu katika zile shuruh imekosewa. Kosa hili linatokana la kutoelewa vizuri ile matni, na sharhi hiyo ni ya mmoja wa mashekhe wa Hafidh Ibn Hajar. Shekhe wake kakosea kufafanua matni kutokana na kutoielewa vizuri. Kuwa wewe na mimi usio adabu, Ijumaa ijayo ungetengeneza khutba ya kujibu lile kosa. Lakini Ibn Hajar rahimahullah ilimpa shida sana, nikiacha kutengeneza pale palipokosewa watu watafahamu visivyo. Nikimwambia shekhe, hebu tengeneza pale japo tabaa ijayo, inatafsirika kama vile nimemkosoa. Kwa kweli Ibn Hajar alikosa raha. Nataka ufahamu mwanafunzi mwenzangu kwamba hapa hakuna kutukanana na wala sio radi, lakini anafikiria naanzaje kurekebisha eneo ambalo shekhe wangu amekosea kwenye kufafanua matni yangu. Zimepita siku kadhaa, miezi kadhaa, hatimaye akaona suluhu ni njia moja tu, kwenda kumwambia shekhe ulikosea. Naona adabu hainiruhusu kukaa kimya, jamii itaelewa isivyo. Alichofanya na yeye aliingia katika mkumbo wa kusherehesha matini yake. Aliamua kuandika sharhi. Akiwa katika mradi huu, watu wengi walimuuliza, una shida gani wewe ya sharhi? Washasherehesha watu chungu mzima, hata shekhe lako amesherehesha. Akasema hapana, kuna kitu ninachokitaka huku na huku, kuna nini? Akawaeleza watu ambao ameona wana usiri wa maneno, na ndio maana ukisoma hii sharhi yake Nuzhatun Nadhar utakuta anasema pamoja na wingi wa sharhi, lakini mimi mwenyewe nimeamua kusherehesha, lianna sahiba albaiti bima fihi adra, kwa sababu mwenye nyumba ndo anajua zile kona kona, pale kaweka panga, pale pengine pana fimbo, pale ameficha nini, anajua. Watu wakisha kusoma hii, pamoja na huyo shekhe wangu atasoma, ataona la, kumbe pale sikupita vizuri, na kwamba alivyopita mwenyewe ndio sawa, itakuwa limeisha. Nimesema haya ndugu ya mbele ya wanafunzi wenzangu na hadhira kwa jumla, uone ni kiwango gani cha juu walikuwa nacho wenzetu cha adab.